Imedhaminiwa na Tecno.
Nimeona unatafuta ufunguo nikasema
Jini Maimuna au Subiani?
Bana, hii ya nani? Gari ya nani?
Gari ya nani? Soma vioo viandika nini?
Halina jina.
Soma vioo huko mbele, wewe umesoma alifu la mim wewe, alifu ya zamani wewe. Soma kwa hatua.
Gari la kwako mwenye nani?
Soma imeandikwa nani hapa, kumbuka.
Kumbuka, fungua basi, kama la kwako fungua sasa.
Ufunguo wangu uko busy, unaenda kwa hatua. Ufunguo wangu unaenda kwa awamu. Una distance ufunguo.
Hii gari lako jipi?
Yeah, gari yangu mpya ambayo nimenunua si muda mrefu. Ndio this is my car.
Kumbe EFM panalipa eh?
Uone wengine wamerudi.
Ah. Kweli?
Hebu niweke wigi langu vizuri.
Eh? Wengine wamerudi.
Naweka wigi langu vizuri.
Na wengine watarudi au?
Na bado mmoja baada mwingine. This is EFM 93.7, you know.
Wacha.
Yeah.
Hapa mmoja kumsupport mshikaji wako.
Aristote amefungua, sema Aristote kafungua sehemu. Kuna container kama vile iko bandarini.
Aristote unamsikia huyu?
Amefungua sehemu nzuri sana. Of course kwamba iko Mikocheni, Mikocheni watu wana vibe, matajiri. Na thamani sana. Sasa unataka kusifiwa, unajisifia nini? Upala kama Igwe.
Kwa Aristote ni mmoja kati ya watu ambao wanapambana, unajua?
Of course wanapambana.
Tunamuona Aristote anapambana kwa kile ambacho umekifanya leo. Wewe Aristote unamweka katika level gani? Maana juzi kati tumeona umezungumzia baadhi ya vitu ambavyo unasema machawa sijui na nini na nini.
By the way, Aristote ni chawa. Chawa yule anti-papas mkubwa.
Papas.
Anti-papas mkubwa, lakini kwa kile ambacho kifanya nimefurahi kwa sababu ameweza kutoka kwenye uchawa kwenda kwenye kujiajiri mwenyewe. Na siku zote Aristote alikuwa anakala viti kama vile Malimba. Leo ndio mndani ukiingia unakuta viti ambavyo special. Na ndio maana aliweza kuuza vitu vyake vyote vya Kinondoni, Biafra. Akahamia hapa Mikocheni. Mikocheni watu wanataka vibe. Viti vya maana, viti ambavyo vinakaa vinawatekenya tekenya. Unaona vizuri? Bahati nzuri ameweza kufanya kitu. Nimempongeza kwa kile alichokifanya. Ametoka kwenye hatua ya uchawa, ameingia kwenye hatua ya Mikocheni. Mikocheni watu hawapendi kuchezeshwa show. Aristote watu wake wanaingia saluni wanachezesha show kama vile Indemoni. Yama JSOO. Huku Mikocheni watu wana hela zao. Hawataki kuchezeshwa nini Indemoni. Achofanya afanye kazi, watu waone kazi, wampe hela. Ndio ninachomshauri.
Tumshauri Aristote. Aristote, so unasikia bana ndugu yako bana anakushauri hapa kidogo kuhusiana na namna ambavyo pia biashara yako unatakiwa uendeshe. Hebu mshauri asikie.
Na mimi nimesema hivi, Aristote kule Kinondoni Biafra alikuwa anachezesha watu kama vile makatuni. Anafanya watu wacheze kama Chejaba, anachezesha watu kama vile Indemoni, JSOO. Hapa Mikocheni ni uzunguni. Hapa kuja watu matajiri. Aristote ameshajibrandi. Asiwachezeshe watu kama vile Indemoni, kama vile wanawake ambao wana bia nyingi kwa mabwana. Hapo mtu aje alete hela, na atengeze nywele aondoke. No kuchezesha watu. Iko nakupa.
Aristote unasikia?
Yani kitu kenye Dr. Kumbuka naongea, yani nahisi labda anafanya marudio. Mama wangu mwenyewe ameniambia Aristote, yale mambo ya kukatisha tu katika moja, tingisha moja, sijui nini, yaishie wapi?
Maundo ndio.
Kinondoni.
Kinondoni. Hapa tuko Kinondo, tuko Mikocheni, location yenyewe unaiona ni ya Ushuani.
Ushuani, ushuani. Yes, uzunguni.
Hapa penyewe
Uwe na akili, anajua biashara.
tumeweka hela, kwa hiyo inatakiwa tufanye kitu tofauti ili mwisho wa siku hata mtu aliyeolewa asiwe na hofu ya kwenda saluni kwa Aristote kisa unasikia ndio alivyoniambia.
Kuja hapa kwa Aristote. Na ukimwacha yule mwanamke unapata laana. Aristote unafilisika wewe.
Sasa lazima nimsikilize anavyosema. Kwa hiyo hapa ni mambo viwili tofauti. Wale wadada walio katika mauno sijui nini, mwisho Kinondoni.
Kule kule Kinondoni.
Huku sehemu ya watu wenye heshima.
Heshima zao.
Ingawa kitu kilichofanyika huku price zimeshuka kabisa.
Hilo ndo nataka nikuulize pia.
Yes, kama kule nilikuwa kama kulikuwepo na huduma ya 100,000 huku ni nusu bei.
50,000.
50,000.
Sawa.
Kama kulikuwepo na huduma ya 50,000 huku ni 25,000.
25,000.
Sijui unanielewa?
Sasa Aristote, jinsi ambavyo umeinvest hivi unahisi hela itarudi kwa sababu unasema bei inashuka.
Kule tulikuwa tunapata wateja wachache kwa pesa nyingi. Hapa tunataka tupate wateja wengi kwa pesa chache.
Kwa pesa chache.
Sijui unanielewa nachomaanisha?
Uone kama unarundikana sana humo saluni.
Yes, watu wanahitaji, wengine ndoto yao ni kutengenezwa na Aristote, wengine ndoto yao ni kuja saluni kwa Aristote.
Tuna AC.
Lazima tuweke price ndogo ili watu wafanye nini waweze kufika.
Wewe unajijua wewe. Kwako wewe una feni na Aristote ushavuka huko, songee sana.
Ndio tulichofanya hicho. Yes.
Kwako wewe una feni namba 3. Aristote na AC. Feni yako unazunguka feni la guest house 15,000. Pa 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 pa.
Unamsikia Kumbuka anachokwambia? Yes.
Tume investment.
Kwa hiyo hapa tumefanya kitu kizuri. Kwa hiyo wasiwe na hofu, wasione bango kubwa likawashtua. Mambo ni mazuri, mambo ni moto, location najielezea. Location ya moto. Ukizungumzia location hauwezi kukosa kutaja Mikocheni. Mikocheni ndio location yenyewe. Sio vile, yes, sio vile visaluni vya chochoroni mara umeenda kupaki gari, hujui utapata parking wala nini.
Opposite na pump Wanakuchukua power window.
Hii ndio location. Ukisikia Mikocheni, Mikocheni kwa moto bro.
Kumbuka nasema umevuka kwenye level ya uchawi. Uchawi wa Kinondoni na uchawi wa Mikocheni vitu vili tofauti.
Kumbuka kiongea imeisha hiyo.
Wewe mimi ndo kamishna wa waongeaji wote.
Kumbuka kiongea imeisha hiyo.
Sio kamishna nyinyi, kamishna.
Kwa sababu Instagram sio kama tujuani. Kuna ukali wa Kumbuka, kuna ukali wa Juma Lokole, kuna ukali wa Mwijaku, kila mtu ana ukali wake.
Watoto
Ukizungumzia masuala ya kuongea Uswahili, maneno iko verified. Ukizungumzia masuala ya ukisikia yes.
Tajiri, umeinvestment utapata TB. Utapata TB basi.
Basi nimemaliza.
Utapata TB. Tajiri utapata TB. Utapata TB.
Acha niwaweke sawa.
Ah, wewe nini wewe?
Acha niwaweke sawa.
Ah, basi natosha.
Mwijaku. Kumbuka, acha niwaweke sawa.
Ah, wewe tajiri utapata TB. Unataka kutengeneze watu ndani, watengeneze nywele, wapate hela. Safi. Tajiri utapata TB.
Kumbuka amesema imeisha.
Kumbuka amesema ime.
Kanywe maziwa. Kanywe maziwa ya Asas.
Kumbuka umwambie na kuhusiana na watu wameondoka wanarudi FM pale.
Maziwa ya Asas tunakunywa. Ah, Aristote haimuhusu hiyo.
Sasa umesema utamwambia
Aristote tajiri. Of course. Aristote tajiri.
tajiri
Unajua hizi biashara zina kitu kimoja nikueleze. Kila mtu anaangalia sehemu kwa maslahi yake.
Maslahi yake.
Wewe unamsema wewe ametoka labda WCB, amesema Wasafi, amekuja labda EFM. EFM, Wasafi na bosi wake, EFM na bosi wake. Kila mtu anaangalia nini? Maslahi.
Wewe ulikuwa unazungumzia kuhusu nini?
alikuwa anasema kati ya Majizo na Diamond nani tajiri?
Kila mtu ni tajiri kwa
Kwa nini? Kwa mimili yake.
Amesema watu wanatoka WCB, wanatoka Wasafi wanaenda EF.
wafanyakazi ni kama wafanyakazi, anayelipwa mshahara wowote ni kama, kwa hiyo anaangalia maslahi yake na mruhusu wapi. Usishangae kesho kesho kutwa Kumbuka kawa WCB, ni kitu cha kawaida. Anafuata maslahi yake.
Ay, chini yake.
Anafuata maslahi yake. Wakimzingua anaondoka, wakimzingua anaondoka.
Inawezekana,
Kama ngoja kwa kitu moja.
Ikitokea wakimzingua anaondoka na move on.
Aristote, subiri kurekebisha kwanza. Tulia shop. Hap. Hap.
eh? Inawezekana ile.
Ah, wewe.
Ni pesa.
Wewe Aristote, nitakupiga kipeps.
Basi naache.
Inawezekana.
Ah, you never know.
Lakini Aristote sasa msikize maneno ya Aristote.
Listen to me. Unajua nimeshamuelewa.
Aristote
Wewe tajiri kaendelea kutengeneza lola na dryer ndani. Unajua kitu kimoja ambacho kipo. Kila mfanyakazi anatakiwa awe na endo na care. Sawa, eh? Boss unatakiwa ujue maslahi ya wafanyakazi wako. Of course. Usishangae leo mtu kwenda Wasafi kurudi EFM. Wewe unamzungumzia Maulid Kitenge. Acha unafiki. Sawa, nyusi kama mwanga wa kurudi, acha unafiki. Mimi sinaga unafiki. Kila mmoja anaangalia maslahi yake. Maulidi ni mtangazaji mkubwa kwenye industry ya michezo. Hakuna hapa. Sawa, ukimzungumzia mtu ambaye anahamasisha kwenye michezo ni Maulid Kitenge. So kila mtu anaangalia jinsi gani bosi anavomuendo. Of course. Maulidi alitoka EFM akaenda Wasafi. No matter what. Nini ambacho kitokea Wasafi, mimi na wewe afanye nini hatukijui. Lakini yeye ndio anajua maslahi na hasara. Lakini kitu ambacho kinanifurahisha, Maulidi ametoka Wasafi yuko humble na ameingia EFM yuko humble. Sawa? Alafu Maulidi EFM ni kwake nyumbani.
maslahi ndio amemrudisha.
Nyo maslahi wewe, kwani Diamond hawezi kumlipa Maulidi? Maulidi nyumbani unaambiwa usisahau nyumbani. Oh mama, ugali wa muhogo na chunga umekukuza.